Kwa hiyo tuendelee kuona namna gani tunavyoendelea kufanya. Kwa hiyo napo tutasema kwamba tulishapata mwaka wa kwanza, tuangalie tuna rate, tuna lock rate function F4 per first year. Sasa hii ni row haitaki kubadilika, tunataka twende kwenda huku kwamba 1 2 3 4. Kwa hiyo inamaanisha tutabonyeza function F4 mara kwanza, function F4 mara pili, kwamba C ni column C dollar 9, kwamba row 9 haitabadilika, kwamba tutakuwa tunacheza kwenye row 9. Kisha npart function F4, npart function F4 na e function F4, kwamba hizi tunataka zisiame kabisa, row na column does not change. Press enter, kisha tuta drag, tutapata amount. Kwa hii hapa ni principal ambao tutakuwa tuna reduce, kwamba kiasi ambacho tutakuwa tunakilipa. Kwa hiyo balance, kwa sisi tunaweza tukai scroll, kwa mwisho wa siku balance is zero, kwamba mwaka wa mwisho tutakuwa tushalipa kila kitu. Kwa hiyo hivi ndo namna ya kufanya. Kwa hiyo the concept ni kulock cell, kwamba ikiwa labda hii ni 100, katika 100 ukisema equal sign sana 100. Sasa hii 100 hapa ni relative cell reference. Kwa hiyo ili uweze kuilock, ukibonyeza function F4 kwa mara ya kwanza, hiyo inakuwa dollar D, dollar D, ambayo D ni nini? Ni column. Dollar inamaanisha does not change. Kwa hiyo column does not change. Dollar 5 inamaanisha hii hapa row 5 does not change. Kwa hiyo ukiendelea kubonyeza function F5 F4 kwamba dollar D dollar 5, kwamba dollar D yenyewe ni column, row number 5 does not change. Kwa hiyo ukiendelea kubonyeza ya mwisho utaona kwamba function F4, kwa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu ni column D5, column D does not change while row number 5 will change. Kwa hiyo ukiendelea kubonyeza unarudi back to the normal. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kufanya. Kwa hiyo ukiona inakukatalia wewe press F4 kama F4 peke yake itakubali. Kwa hiyo nadhani hapo itakuwa mwisho wa session. Let me close. Thank you very much for listening.